Kusema kweli, mkutano huu wa halmashauri kuu ya BAKWATA Tanzania lengo lake kubwa kabisa ni ile nukta ya maboresho, kwa sababu halmashauri ipo, wajumbe wapo, BAKWATA ipo, lakini BAKWATA iliyopo kiuchumi ni dhaifu sana, kisiasa ni dhaifu, kishughuli za dini yenyewe, harakati pia bado ziko dhaifu, sivyo kama inavyostahiki iwe. Nina takwimu zisizokuwa rasmi kwamba Waislamu wanaosali wa Tanzania labda ni 5%. Sasa ikiwa Waislamu wanaosali kwa takwimu yangu mimi ni 5%, maana yake ni kwamba kila msikiti katika sala alfajiri una safu moja au una nusu safu, au msikiti mwingine unakosa hata mtu. Nina uhakika katika haya ninayosema. Sasa haya maboresho haya maanake ni maboresho hata katika dawa ya Kiislamu. Ni kwamba panahitajika maboresho makubwa sana kufanyika dawa ya Kiislamu ili Waislamu kwanza kabisa wawe ni Waislamu wa sala tano na Ijumaa, kwa sababu maendeleo yoyote tutakayoyafanya Waislamu ikiwa hayako kwenye msingi wa sala tano, maendeleo hayo inakuwa ni maendeleo ya watu wengine hayo. Lakini maendeleo ya Kiislamu maana yake Waislamu lazima kwanza kabisa wawe Waislamu wanaosali sala tano. Kwa hiyo suala hili mpaka litimie, panahitajika maboresho ya dawa ya Kiislamu. Khitabu yetu ni speech yetu kwa waumini ikoje, inakwendaje, ili kuweza kuwashawishi na kuwakumbusha wajue wajibu wao wa kutekeleza sala tano. Lakini pia wananchi Waislamu wa Tanzania wana tatizo la kujua habari, kujua yanayojiri, yale ya maana, kujua yanayojiri yale ambayo ya kawaida kawaida. Alhamdulillah, Waislamu wapo hodari sana wa kupitia habari za mtandaoni humu, kupitia habari za kwenye nani hii, habari za sinema, habari za tamthilia, hiyo hodari, habari za michezo hodari. Lakini habari sasa baada ya hizo kuna habari muhimu zaidi nazo za namna gani wanaishi Kiislamu katika Tanzania. Licha ya kuwa ziko channel zinazungumza habari ya Uislamu vizuri na mashehe mastadi kabisa wapo wanaelezea, lakini la hayata liman tunadi, hana huyo unayemwita hana uhai, kwa maana kwamba channel hizo hazipati watazamaji kama wanavyostahiki au kama zinavyopata channel nyingine nani hiyo. Kwa hiyo hata wale wanaoingia huku katika mitandao ya kijamii wanaingia katika maeneo labda ya ubishi ubishi, maeneo ya vichekesho vichekesho, maeneo ya michezo, huko watu wanatembelea sana, lakini pale inapohusu dini na maelekezo yake watu wanaotembelea wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo ni wavivu wa kupata habari. Pia iko haja ya kuhakikisha tunawaboresha Waislamu wa Tanzania wawe ni watu wanaofuatilia habari. Nyinyi watu wa habari mnatoa habari, pawepo na wakuzipokea hizo habari kwa kuzifuatilia. Hili ndio nani sasa, na ndio maana Mufti anataka tubadilike, tuache mazoea nani, kwa sababu mazoea ni kule kuishi tu bila kuwa na mpango wote, ni mazoea hayo. Lakini hapana, tunatakiwa tubadilike, tuache mazoea ili tuweze kuwa na mambo ambayo Mungu lengo lake la kutuumba likamilike. Mungu ametuumba ili tumwabudu. Sasa mambo mengine yote yafanyike ili kufikia lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo BAKWATA inatakiwa iboreshwe na imeundiwa tume ya kuiboresha ili kumhakikisha Muislamu Tanzania anapata huduma anayostahiki kutoka kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kuhakikisha Muislamu wa Tanzania amekuwa amejihusisha sana na baraza lake la Waislamu Tanzania ili Kuwe na mshikamano na umoja baina ya Waislamu na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Asante sana.
Naam, shukrani.
Asante.
Ningependa kuongeza swali kuwa jamii haitilii uzito wa heshima ya BAKWATA kama ilivyo ni chombo kinachosimamia Waislamu. Njia gani ambazo kama nyinyi viongozi ambao tunawasikiliza, njia gani ambazo mnatengeneza ili kila Muislamu aguswa anaposikia neno BAKWATA awe na heshima kwa neno hilo?
Na ndio maana Mufti ameunda tume ya maboresho. Haya maboresho aliyoyakusudia Mufti yakitekelezeka, BAKWATA itaheshimika, na mtu akisikia BAKWATA maanake atakuwa na attention ambayo asiyokuwa nayo hivi sasa, kwa sababu ikiboreka BAKWATA itakuwa ni chombo chenye uwezo wa kifedha, chombo chenye uwezo wa kusema na kusikika, chombo ambacho akipita huyu ni kiongozi wa BAKWATA, hata shekhe wa kata katika kata yake, kata itakuwa inatikisika, inajua huyu ni shekhe wa kata anapita, kutokana na yale aliyoyaagiza Mheshimiwa Mufti ambaye ameita ni maboresho na ambaye ameyaundia tume na tume hiyo isimamie kuhakikisha maboresho haya yakifika, maboresho yale katika kiwango ambacho Mufti amekikusudia, insha Allah itavyotajwa BAKWATA watu watastuka kwamba hapo ni BAKWATA.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BAKWATA Taifa. Nipo katika mimi pamoja na wenzangu tupo katika katiba, kwa maana kwamba katiba ya BAKWATA ndiyo iliyotuweka katika madaraka haya, kwa maana kwamba kazi yetu ni kuhakikisha kwamba pamoja na shughuli zingine, moja katika mambo mengine ni mali za BAKWATA, kwa maana kwamba sisi tumepewa madaraka ya kuzihifadhi zile mali za BAKWATA ambazo zipo tulizozikuta, pia kufuatilia mambo ya wakfu, kwa maana ya zile mali ambazo watu waliziacha na wakatoa kama utashi wao kwamba ziwe mali za BAKWATA wakati wapo au wameshafariki. Zile mali zipo zinaitwa ni wakfu. Pia kazi yetu ingine ni kuhakikisha kwamba mali za BAKWATA hazifujwi, haziibiwi. Tunaziratibu, tunazijua kupitia viongozi mbalimbali wa kila mkoa nchi nzima, na kuhakikisha kwamba hizo mali zinajulikana na kwamba hazipotei ovyo. Tatu, ingine ni kwamba sisi tunaruhusiwa kununua na hata kuuza zile mali kama inaonekana ni kwa manufaa ya Waislamu au BAKWATA. Kwa hiyo hizo ndio kazi ambazo tunazo. Sasa ndio maana wakati huu mkutano tuliohudhuria ni wa Baraza Kuu, katika ufunguzi nikatoa wito kwamba sasa Waislamu wanazidi kuongezeka idadi yao, lakini mali zinabaki ni zile zile. Sasa ni kwamba uzuri serikali yetu inatoa fedha kwa ajili ya kupima maeneo kama ile vile maeneo ya ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali, shule, zahanati, hospitali ambazo BAKWATA inatakiwa kuwa na shule zake na zahanati zake na hospitali zake. Sasa inatokea kwamba kule mikoani au wilayani utaratibu unapofanyika, wale viongozi wa wilaya au mikoa wanakuwa kama vile hawafuatilii. Kwa nikatoa wito kwamba wafuatilie, wawasiliane na ofisi za ardhi, ili wakati inapotokea fungu fulani la fedha limetolewa kupima ardhi, wao waende pale wajue kwamba nani hizo sehemu hizo zilizowekwa labda za kujenga hiyo miundombinu, kwamba je, wao sehemu yao ni ipi, ili waweze kuweka taratibu zinazotakiwa kisheria, ikiwa ni pamoja na kupeleka kadi, kupeleka kumbukumbu ili wapewe, ili ziwe sasa ni mali za BAKWATA. Na kwa utaratibu ni kwamba sisi wanatuletea sisi makao makuu, na mimi mmoja ni mmoja wapo ambaye ni natia sahihi, yani signatory, pamoja na wajumbe wenzangu, ili hati hiyo ya iweze kupatikana ya kumiliki hizo sehemu. Hasa kuna mikoa ambayo wanaendelea kufanya vizuri, lakini kuna mikoa mingine nimewaambia wajumbe hapa kwamba hatujaona wanafanya nini.
Kuhusu swala la maboresho ambalo limetajwa na Mufti, mimi naliunga mkono, kwa sababu swala la maboresho hata mimi wakati nikiwa kazini kule kama kamishna wa jeshi la polisi pamoja na wenzangu na mkuu wa jeshi la polisi na wengine maafisa wengine, tuliliridhia lile swala, na unaona jeshi la polisi lilibadilika haraka sana. Hata muonekano tu wa askari ulibadilika na tabia ile customer care, ukaona kwamba kuna hata dawati la jinsia hivi viko pale, vitu ambavyo zamani vilikuwa havipo, unaona? Kwa hiyo na BAKWATA nayo inahitaji maboresho ya aina hiyo, kwamba kuna mambo ambayo yalizoeleka ya muda mrefu ambayo sasa hivi hayasaidii, yanatakiwa yaboreshwe, na pia kuwe na mabadiliko ya mawazo katika uongozi wa BAKWATA. Wasifikirie yale yale ya nyuma tu, waende sambamba na kipindi hichi ambacho Watanzania mawazo yao yanakwenda mbele zaidi. Kwa hiyo inawezekana kuwashirikisha wananchi ili kuweza kuingia katika haya maboresho, kufanya semina, makongamano na vitu mbalimbali ambavyo vitaleta mahusiano kati ya uongozi wa BAKWATA na hawa ambao ni wananchi wa kawaida au waumini au Waislamu. Hiyo ndio inaleta maboresho. Lakini maboresho ambayo hayana waunganishi viongozi wa juu na waumini wa kawaida sio maboresho. Lakini vile vile mimi namkubali sana mufti wetu Dr. Alhaji Sheikh Abubakar bin Zubair kwamba ni mtu ambaye ni wa mabadiliko. Utashi wake wa yeye ni mkubwa zaidi kuliko kasi ya uongozi wa BAKWATA. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni vizuri watu wakamsikiza sana, wakamfuatilia sana. Wakimfuatilia huyo watagundua kwamba ni mtu ambaye anaenda na wakati, ni shekhe ambaye anaenda, ni mufti ambaye anakwenda na wakati. Ndio maana ameheshimika sana mpaka akapewa udaktari wa heshima. Kwa hiyo mimi nafikiri BAKWATA hatuna tatizo, isipokuwa tufuatilie mambo yetu, mali zetu, tufuatilie maendeleo yetu, tuende sambamba na dunia inapokwenda sasa. Tusibaki tu upande mmoja, twende tuige, tuwang'one, tuwaingize watu. Hata mambo ya kiuchumi haya yanayozungumzwa, BAKWATA ni taasisi kubwa, ina uwezo wa kujitengenezea mifumo ya uchumi, lakini si wao peke yao, lazima washirikishe wataalamu wa maboresho, washirikishe wataalamu wa uchumi, ndipo BAKWATA itaweza kwenda mbele.
Kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania kwa upande wa wanawake, na leo tumefika hapa katika kikao cha Halmashauri Kuu Taifa BAKWATA kutoa taarifa ya Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, kazi zilizofanyika mwaka 2022. Nafurahi kwamba kazi nyingi zimefanyika kwa upande wetu wa wanawake na wameelewa kwamba JUAKITA ni kitu gani. Naomba tu kutoa taarifa kwamba katika katiba ya BAKWATA kifungu namba 101 na kifungu namba 102 inazungumzia uwepo wa jumuiya mbili, jumuiya ya wanawake na jumuiya ya vijana. Na nashukuru, mi zaidi nitazungumzia upande wa jumuiya yangu. Nashukuru kwamba mikoa yote 25, 26 ya Tanzania bara JUAKITA ipo na wanafanya kazi vizuri sana wakishirikiana na viongozi wa BAKWATA, ingawaje kuna maeneo mengine viongozi wa BAKWATA kidogo wazito, lakini tunaendelea. Naomba tu kutoa mfano kwamba katika mkoa wa Singida, yuko mama mmoja ametoa jengo au majengo yenye vyumba 19 Anataka kutukabidhi sisi BAKWATA ili tuanzishe hospitali, na sio kwamba anataka kutuuzia, anatukabidhi. Huyu mama atatukabidhi siku moja, tunangoja tu Mheshimiwa Mufti akipata nafasi akakabidhiwe. Huyu ni mwanamke wa Kiislamu ambaye anatukabidhi majengo yale, na majengo yale yana thamani ya shilingi bilioni 1.9. JUAKITA hiyo, JUAKITA hiyo. Kwa hiyo akina mama, huyu nimetoa mfano mdogo tu, lakini wanawake wanafanya kazi vizuri. Twende Kigoma. Kigoma akina mama JUAKITA wana shamba kubwa la michikichi. Naona Shekhe Jongo alivyosimama na kuzungumzia kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, amesema kitu kimoja ambacho mimi kimenigusia na tayari sisi JUAKITA tumeanza. Mfano mzuri ni Kigoma, michikichi. Tayari JUAKITA wana shamba la michikichi. Kwa hiyo tunaenda kwa mazingira. Naona na taarifa ambazo alikuwa anazungumza Katibu Mkuu Nuhu, sisi binafsi, sisi JUAKITA huwa tunapeleka taarifa kila miezi mitatu, Januari, Februari, March, April, May, June, Julai, August, September, Oktoba, Novemba, Disemba. Tunampelekea Mheshimiwa Mufti ili apate picha kamili ya JUAKITA. Tunampelekea mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa Sheikh Mataka, na pia tunampelekea katibu mkuu Mheshimiwa au Mwalimu Nuhu. Kwa hiyo hawa viongozi wote wa juu wanaelewa JUAKITA inafanya nini na inatarajia kufanya nini. Na katika mkutano wa leo, wakati nitakapotoa taarifa.